Na licha ya serikali kupitia idara husika kujitahidi kuboresha miundomsingi ikiwemo barabara, waendeshaji wa baiskeli wametilia shaka barabara hizo, kwani hawajatengewa mahali pa kuendesha baiskeli zao na hivyo kuhofia usalama wao barabarani. Alex Wekesa na mengi zaidi.
Kwa kawaida katika mitaa mbalimbali mjini Bungoma utakutana na John Adamba, mmoja ambaye anashabikia mfumo wa usafiri wa baiskeli kwani ni wa kipekee kwake. Ametumia baiskeli hii kwa miaka mingi sasa katika usafiri na pia katika shughuli zake za kujitafutia riziki. Yeye hutembeza na kuuza mboga na vitunguu kwa kutumia baiskeli.
Hii baiskeli kwanza, hizi hata gunia hizi huwa ninabebea mboga na ninauza katika mji wa Bungoma, na hivyo kujipatia kipato changu cha kila siku au mkate wangu wa kila siku. So bila baskeli inakuwa pia ni shida zaidi kwangu.
Changamoto hapa ni mahali pa kuendeshea baiskeli barabarani, akisikitika kuwa katika barabara hizi hususan mjini Bungoma hakuna ishara zote ambazo zimewekwa kuwaelekeza watumizi wa baiskeli, akihofia usalama wa wale wanaoendesha baiskeli wakitumia barabara hizo hususan wanabodaboda.
Ningelipenda kusikitika kidogo zaidi kwa sababu tauni yetu au mji wetu wa Bungoma unavyoonekana, hakuna mahali popote ambapo tumetengewa aidha kupaki baskili au tunapoendesha baskili hatuna saizi yetu, tunapitia tu katikati ya magari, na hiyo.
Aidha, ametoa changamoto kwa mamlaka husika kuboresha barabara hizi kwa kutenga sehemu maalum ya kuendeshea baiskeli ili kuzuia visa vya ajali vya barabarani.
Ningeliweza kuiomba serikali ya kaunti ya Bungoma na hata serikali ya kitaifa pindi inapofanya mipango ya kutengeneza barabara iweze kutuwekea au kuweka nafasi kando kando ya watu wasio na pikipiki au watumizi wa baiskeli.
Nini wa kutegemea nini barabara yetu, wa kutengenezea barabara yetu, watu wa baiskeli kupitia kwa hiyo nini barabara yenye watakuwa.
Kuimarishwa kwa miundomsingi kutawapa nafasi waendeshaji baiskeli kufanya kazi zao bila kuhofia usalama wao. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.